Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo bimashiati llahi taala tunakwenda kuangalia aya ambazo zinakwenda kufungua mafundo, zinakwenda kufungua au kumfungua mtu ambaye aliyefungwa, aidha amefungwa na wachawi, aidha amefungwa na mashaitani, aidha ana hali ya mwili wake ambao kwamba sio mzuri, ana nahsi au nuksi, kwamba kila kitu ambacho yeye anakifanya hakiwi. Kama ni biashara akifanya biashara yake inaharibika, mambo yake asilimia kubwa yanakuwa na feri sana, kwa sababu kuna kitu kipo katika mwili wake, lakini mwenyewe anakuwa hajielewi. Na asilimia kubwa wanayetuharibia maisha, wanayetuharibia mambo ni viumbe wanaitwa mashaitani. Kwa leo nakuletea hizi aya, utakwenda kusoma hizi aya kwenye maji, na yale maji atakwenda kuyakoga yule ambaye mwenye hali na mazingira kama hayo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu au wewe ambaye si Muislamu, kwa sababu hii inahusu Waislamu, wewe ukiwa Mkristo yote yule, kwamba nakwenda kukusomea hizi aya, lengo langu uzichukue hizi aya, nenda kazifanyie kazi, nenda kazifanye katika utaratibu nitakaokuelekeza. Jambo la mwanzo, lazima ufahamu namba yako, lazima ufahamu namba yako. Jambo la namba nikilizungumzaga, kuna baadhi ya watu wanapinga, baadhi ya watu huona kama jambo ambalo halifai, lakini wallahi ladhim, kwenye swala la dua na swala la namba lina mata sana sana, ndugu yangu katika imani. Watu wengi elimu hii hawana, huo hawajui. Sheikh, nitawapeni mfano. Tunapoenda kuhiji Maka, Alkaaba tunazunguka mara saba. Kwa nini sio mara moja? Kwa nini iwe mara saba? Tunaswali swala tano. Swala tano Muislamu ukiswali ina maana kwa siku moja unaswali rakaa 17, rakaa 17. Ile adhana ya kuitia sala ile Allahu akbar Allahu akbar ina herufi 17. Swala ina rakaa 17, maneno ya adhana yako mangapi? 17. Kwa nini iwe 17? Namba ndugu yangu Muislamu inamata sana, ila watu wengi huwa hawaelewi, na hii ni siri ninakupa, nenda kaifanyie kazi. Angalia Qur'ani. Qur'ani tunaifungua kwa bismillahir rahmanir rahim. Chukua herufi tatu za mwanzo za bismillahi. Herufi tatu za mwanzo kuna b, kuna sini na kuna mim. B ni namba 2, sini namba 12, mim namba 24, unapata 38. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe tunaifungua kwa namba 38 na inafungwa kwa namba 38. Unaipataje 38? Sura ya mwisho kwenye Qur'ani ni surati Nasi, aya yake ya mwisho ni minal jinnati wanasi. Ukihesabu katika annasi kuna alifu, kuna nuni na kuna sin, inakuwa ngapi? Nuni 25, alifu namba 1 na sin namba 12, unapata 38. Kwa hiyo Qur'ani imefungua kwa 38 na ikafungwa kwa 38. Namba shekhe wangu inamata sana namba. Namba hizi unazipata katika mpangilio wa alfabeti za Kiarabu. Ina maana alifu namba 1, B namba 2, T namba 3, C namba 4, Jim namba 5, H namba 6. Ni hivyo. Kwa hiyo inategemea jina lako wewe unaitwa nani. Inategemea jina lako unaitwa nani biidhnillahi taala. Leo nakwenda kukuletea hizi aya. Nakuletea hizi aya alafu nitakwambia unasoma mara ngapi na unayasomea maji na kisha maji hayo utatumia kuyaoga. Acha nikusomee aya kisha baada ya hapo nikuelekeze sasa utasoma mara ngapi, na kisha baada ya hapo unakwenda unayakoga maji hayo kutumia aya hizi. Hizi ni aya ambazo ndani yake kuna neno la fathi, fathu, fathi lipo ndani ya aya hizi. Aya mwanzo ni hii inasema, walamma fatahu mataahum wajadu bid'atahum ruddat ilaihim. Walamma fatahu mataahum wajadu bida'atuhum ruddat ilaihim. Hii ni ya kwanza. Hii inapatikana katika surati Yunus, surati Yusuf aya nambari 35. Hiyo ya kwanza. Ya pili inasema walau anna ahla alqura amanu wattaqahu lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi. Hii inapatikana katika surati Al-A'raf aya nambari 96. Ya tatu ni hii, walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi ya'rijun. Walau fatahna alaihim baban minas samaa, walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi ya'rijun. Hii ni aya ya 14 inayopatikana katika surati Al-Hijri, inapatikana katika Suratul Hijri. Hiyo ni aya ngapi? Aya tatu. Nyingine ni hii inasema fafatahna abwaba samaa bima'in munhimir. Fafatahna abwaba samaa bima'in munhimir. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni aya ya 58 inapatikana katika surati Al-Qamar. Munhamir. Sawa sawa, munhamir inapatikana katika aya ya 50, so munhimir, munhamir. Fafatahna abwaba samai bimai munhamir. Hiyo ni aya 54 katika surati Al-Qamar. Hiyo ni aya 4. Alafu nyingine inakuja ni hii hapa, inasema ma yaftahillahu linnasi min rahmati fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Hiyo ni aya vile vile ndani ya Qur'ani inapatikana katika suratu Fatir. Suratu Fatir ndipo inapatikana aya hiyo biidhnillahi ta'ala. Hizi ni aya ambazo nimekuletea hapa takriban 7, nenda kazitumie. Nyingine ni hii hapa, hii inasema wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma ala Allahi tawakkalna rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqi wa anta khairul fatihin. Hii ni aya nambari 89 inapatikana katika suratu Al-A'raf. Narudia tena, wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma ala Allahi tawakkalna rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqi wa anta khairul fatihin. Hizi aya ndugu yangu utasoma katika maji mara saba saba. Kila aya moja utaisoma mara saba katika maji. Baada ya kuyasomea katika maji, yale maji utayatumia kuyaoga, utayatumia kuyaoga. Na zoezi hili biidhnillahi taala utalifanya kwa muda wa siku 7. Kama ulifungwa, ulifanyiwa sihiri, una vifungo vya kishaitani, una vifungo vya kichawi, riziki zimekuwa za tabu, mambo yako yameharibika, mipango yako imeharibika, utakwenda kuyafungua biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Insha Allah tukutane katika kipindi kijacho. Mtu wa mada wenu Ustadh Ali Othman. Kwa wale ambao watakuwa na maswali ya private wanaweza wakanipigia kwa namba 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Kama una maswali ya private ambayo yako nje hapa ambalo huwezi kuliweka hapa, na pengine labda wewe namba yako huifahamu unataka kuijua, basi unaweza kunitumia message WhatsApp na ukaniambia jina lako ni nani, basi nakutajia na namba yako biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.